Yes bana, mimi ni Kasamalo once and again. Siku ya leo ni siku nyingine tena niko na Bin Laden. By the way, kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo huwa tunavionaga katika mitandao ya kijamii kuhusu mafuta, na kumekuwa kuna mafuta mengi ambayo sasa hivi yanavuma mitandaoni yanaitwa money cash ama money draw. Sasa Bin Laden ni mtaalamu wa tiba. Je, kuna mafuta ambayo mtu ukiyapaka anavuta pesa?
Au mafuta yapo, waliosema yapo, yapo. Sasa sijajua wao wanatumia njia gani, lakini chochote ambacho wanakisikia katika huu ulimwengu walifanya wazee wa zamani au walifanya watu ambao wanajua ulimwengu wa tiba.
Na hayo mafuta ukipaka inakuwaje mpaka anavuta pesa? Kwa kufanya kazi ama kwa kukaa tu nyumbani?
Unajua, kwanza kabisa nataka nikupe siri leo. Haiwezekani chochote kile unachokifanya kama hauna kazi. Iwe unataka kuita jini, iwe unataka kutengeneza mafuta, kama unayo kazi ya kukufanya upate hela, iko kitu kinawezekana kwenye tiba. Sawa sawa. Kwa hiyo mafuta nitakuja nitakuelezea vizuri sana utanielewa. Inawezekana basi na kuwa na shida yoyote, kama inavyoweza kuwa na nguvu pete, basi mafuta pia ina nguvu vile vile, na watu wanaifanya na wanaona mabadiliko, na sio mmoja, watu kibao wameshafanya.
Kwa nini mafuta yasiwe maji ya kuleta pesa?
Mafuta ni kwanza kabisa, ili yafanye kazi na wewe ya nguvu, inabidi yachanganywe mafuta yote ambayo yananukia. Katika ulimwengu kuna mafuta yametajwa katika vitabu vya dini. Kuna zaituni, sawa? Zaituni yenyewe kama yenyewe haiwezi kuwa na maajabu, lakini yakichanganywa na baadhi ya mafuta sitoyataja kwenye kamera, inakuwa kama ni kizimba. Unaelewa maana ya kizimba? Kizimba unatengeneza dawa yako, sawa? Mfano labda umetengeneza dawa ya mvuto, ukatafuta labda ngozi ya ngekewa au ngozi labda kitu chochote chenye kupendwa,
Ngekewa kaka kuona.
Kaka kuona, iko ni kizimba. Umetengeneza labda dawa zako za mvuto, ukaweka labda kitu chochote labda cha sokoni, labda ngozi ya mdudu yoyote ambaye anapendwa, kile ndio kizimba. Kwa hiyo hayo mafuta inawezekana, kwa sababu mafuta ndio pekee katika ulimwengu yanajulikana, lakini ndio mepesi kufanya vitu vyako ili akuletee ukubwa katika mivuto. Kwa nini sio maji? Kwa sababu mafuta nitapotulia kuyatengeneza na nikayasomea visomo na nikachanganya na baadhi ya mafuta ya wanyama, hakuna maji ambayo yanatokana na mnyama, ila ipo mbinu ya kumfanya mnyama atoe mafuta. Yeah, ndo inakuwa ni kizimba cha kumchanganya, cha kuchanganyia ili yawe na nguvu. Mfano katika huu ulimwengu kuna mfano, labda sitaki kuingia katika hayo mambo, ila kuna wanyama ambao wanao uwezo mkubwa sana wa kuchanganya mafuta na kuyafanyia vya kuyafanyia. Aidha baada ya kuyatengeneza ile mafuta unaenda kuyazika baharini, yanakaa siku 7. Unaenda kwenye miti mikubwa unaweka siku 3, unayafanya yanakuwa na nguvu marususu. Sawa sawa.
Na hayo mafuta sasa ukishayachanganya yanafanya vipi mtu upate pesa?
Sawa, kama ilivyo katika pete, unajua elimu ya tiba ilivyo, kuna baadhi ya vitu visomea, kuna baadhi ya viumbe utavisomea, kuna baadhi ya madhehebu, si kuna kuaga na ile madhabahu si na nani na nini. Kuna baadhi ya vitu sitaki kuviingia sana, lakini yapo hayo mambo na anafanya. Kwa nini nafanya ili apate pesa? Kwa sababu kuna baadhi ya viumbe vinaingizwa humo ambao vinamiliki mali. Sawa. Kwa hiyo itasomewa yale mafuta, baada hapo ataingizwa viumbe, mtu atatumia kuyapaka kwa masharti. Sawa sawa.
Kwa masharti
Mambo yake yanaenda, ni kwamba mafuta yanafanya unapata pesa, lakini pia mambo yako yanafunguka katika mwili. Kwa sababu elimu ya tiba inasema kama hauwezi kumfungua mgonjwa kama hujamfunga. Kama atakuja mgonjwa yote mwenye dhiki yoyote, mfunge kwanza alafu ndo mfungue. Na ndo ilivyo mafuta. Yaani hawezi kupaka tu mtu yoyote, ila atafunguliwa kwanza alafu ndo atapaka mafuta yake ili mambo yaende. Sasa kwa hiyo hawezi kuwa mafuta.
So yale mafuta ili aweze kuvuta pesa yanatakiwa kuwa na jini ndani yake, si ndio?
Unajua watu wengi wanajua jini ni kitu kimoja cha yani kiuelewa, mtu anajua labda jini ni kitu labda kenye kufanyaje mpaka kiwepo. Unajua mimi ni zamani nilipokuwa naitafuta hii elimu ya tiba. Yaani tiba ni kitu kimoja kigumu lakini rahisi sana. Kuweka jini ni namna ambayo utatafuta viumbe ambao vipo katika huu ulimwengu ambao vinavuta mali. Viumbe huwa vinachora either kwa rebo zao, yani symbol zao, alama zao, au namna wewe ambao utawaingiza. Sawa sawa. Mfano mimi nitachora sako hapa. Sawa? Nitaingiza ile mafuta katikati ya lile sako ambayo nitazungusha mishumaa labda mekundu, made material ya majini meupe na majini, na kipindiko mafuta naweka kati. Sasa nitayasomea. Baada ya hapo nitaenda kuyazika kwenye mti mkubwa. Nayazika kama siku 3 yale mafuta. Sasa nitaenda tena baharini nitayazika tena siku 3. Baada hapo nitafanya vya kufanya, kwa sababu kila jambo linakwenda kwa nia. Sawa?
Kwa hiyo nia yako kwamba ni kuvuta mali, itamfanyia wepesi huyo mhusika, iwe iweje atafanikiwa.
Sawa. Tuzungumzie, tumeona mafuta mengi. Wako ambao mafuta yao yanakuwa yanatibu, especially kama Prophet Mwamposa mafuta yake yanasaidia watu wanapona, lakini kumekuwa kuna baadhi ya waumini wanakuwa na mafuta lakini mafuta yao yanakuwa hayaponi. Of course tumeona Mwamposa mafuta yake yanasaidia watu, Kuhani Musa the same, watu wanapona na nini, lakini kumekuwa kuna watu wengine, wachungaji wengine wanakuwa mafuta yao yanakuwa hayasaidii chochote. Speak about watu kama hao, wanakuwa mafuta yao wanafanya nini? Na hata mafuta ambayo akina Prophet Mwamposa, Kuhani wa Musa yanakuwa yanapona, maybe yanakuwa ni mafuta ya namna gani?
Au ni mafuta ya kiroho ambayo yana nguvu, cha kwanza. Yaani watu wengi wanajua vitu rahisi sana lakini sio rahisi. Ukiona kitu chako hakifanyi kazi basi na maana haujui unachokifanya. Aidha umekopi lakini haujui hiyo elimu. Ila ukiona mtu mafuta yake anafanya kazi basi hiyo elimu anaijua na amepita katika yale masharti ya hayo mafuta. Unajua sio kila mmoja anaweza kuwa tabibu, ila kila mtu anaweza kuongea kuhusu tiba.
So mafuta kina Prophet Mwamposa yanakuwa ni hayo ya zaituni, si ndio?
Hayo sitaki kuongea sana katika hiyo elimu, lakini yanakuwa ni mafuta ambayo yamechanganywa mafuta mengi na vizimba vya wanyama. Unaelewa? Unaweza kukaa na mtu saizi hapa akipaka baadhi ya mafuta, siwezi kutaja wanyama gani, na siwezi kuongea baadhi ya vitu kwenye kamera, nishakwambiaga. Kwa hiyo yani unaweza kukuta wewe unaongea na mtu hapa ambao amepaka vitu vya ajabu. Wewe kila anachokwambia huwa unaitika. Na ukimkaribia unakuwa na hofu kubwa. Sasa kila anachokwambia huwa unaitika. Kabla tu ukamkaribia hivi, shangaa moyo wako kama unafanya pa unapa. Hao ndo watu wanapaka vitu vya ajabu. Ushawahi kusikia zamani ulivyokuwa mdogo au tulivyokuwa wadogo, kuna watu wanasema mimi nikichukua kitu fulani nikatengeneza hirizi zake mnyama fulani afu nikaisomea na kuwa kadha wa kadha wa kadha, na sio story.
Tumesikia sana baadhi ya hivyo vitu.
Kwa hiyo hiyo ni sio story, hiyo ni uhalisia. Kwa hiyo ukiona mtu haifanyi kazi kitu chake, hiyo elimu wewe haujui, umeikurupukia. Ukimwona mtu anafanya kazi kitu chake, amefuata maadili ya kutengeneza na kuyaandaa na kuyasomea hayo mafuta, vitu ambavyo anajua. Na sio lazima wasomee Qur'ani, sawa? Sio lazima labda uyasomee Bible, sawa? Utayatamkisha maneno ya viapo vile ambavyo unavyojua.
Sawa. So mafuta ambayo huwa yanaponya watu, zungumzia mafuta ambayo watu wanakuwa wanaanguka. Wanalopokwa mavitu machafu. Of course tumeona kwenye dini ya Kikristo yapo, kwenye dini ya Kiislamu yapo, kwenye mihadhara mbalimbali watu wanakuwa wakipaka mafuta, akipuliziwa mafuta anakuwa anaanguka. Yanakuwa yana nini hasa hayo mafuta?
Ile mafuta yanakuwa kwanza yameombewa baadhi ya majambo, sawa? Yanakuwa yameombewa vitu ili kumfanya muhusika hata kama hauna hilo tatizo, unapata vya kupata.
Kwa kuna baadhi pia mashehe huwa wanafanya hivi.
Sitaki kuingia kwenye dhana, lakini kuna baadhi ya mafuta uwe na jini usiwe na jini, yake ukipaka tu yale mafuta litakutokea la kutokea. Unaelewa? Unaelewa vizuri?
Yaani mtu akikupulizia tu pap.
Yaani kwamba sio lazima mpaka labda uwe na mashetani. Yaani kuna muda ikifanywa vya kufanyiwa, hata ukipakazwa tu puani, hata kwa mzima, itatokea la kutokea.
Okay. Hayo yanakuwa ni mafuta yanakuwa yanachanganywa na vitu gani?
Yanakuwa ni mafuta mengi sana ambayo yamechanganya baadhi ya mafuta ya wanyama, muda mwingine vinachanganya vitu vya kiroho, na mwishoni yanachanganya mafuta ya kawaida tu. Kwa hiyo ili ya mafuta yako ya maajabu haimaanishi kwamba mafuta moja tu ukiwa nayo ndio utapata kitu bora. Lazima vile mafuta mengi na baadhi yake kuwe na vizimba vya hayo mafuta. Sawa sawa.
So hayo mafuta mtu akishapuliziwa pale yanakuwa yanamfanya anachanganyikiwa ama yanakuwaje kuwaje mpaka mtu anakuwa anaanguka ama anakuwa anatupiwa jini? Na kama anatupiwa majini au linampa tatizo mtu anakuwa anaanguka anguka, na maana hilo tatizo litakuwa ni endelevu.
Ukishatumia hivyo vitu vya kutumia, hilo tatizo haliwezi kuwa la endelevu. Lakini pia narudia tena, ili uipate hii elimu vizuri, niulize baada ya kutoka hapa. Sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu mimi natamani kuvitaja ila sijui nitakavyoviongea itakuwaje. Lakini ili yawe bora, la jini, unajua hata jini ambayo yupo katika mwili, kuna baadhi ya wanyama huwa anaogopa. Kwa watu wanachanganya vile vitu vyote kama vizimba ili hata ukimpakaza mtu anaogopa. Sawa sawa?
Na ni kweli katika dini ya Kiislamu nyinyi kuna sehemu ambazo mafuta yameandikwa kuwa ni tiba? Ukitaja ambao mafuta ya Mwenyezi Mungu ambayo amezungumzia mzaituni na mafuta ya tini,
Mafuta sio mzaituni, ametaja mafuta mengi ambayo yamezungumzwa. Kuna mzaituni, habati sauda, kuna miski, sawa sawa. Kuna mafuta mengi sana ambayo yapo, na kuna mafuta karafuu. Sawa sawa.
mkarafuu.
Huwa yanatibu. Kuna mafuta, yani mafuta haya ili yawe na maajabu, unaweza ukachanganya haya, lakini lazima uweke vizimba, lakini pia lazima uweke baadhi ya viapo katika yale mafuta.
Ambayo itakuwa inakusaidia mtu afanye kitu fulani.
Mafuta kama mafuta, Sheikh. Unajua kwa nini hawezi kufanya kazi akiwa hajaifanya chochote? Unajua sisi kama utafuatilia vitu, unaweza, mimi zamani nilikuwa nafuatilia kwa nini baadhi ya waganga huwa hawawezi kumponyesha mtu. Ukienda maduka haya sisi Kariakoo, sio maduka haya karibu karibu, unaweza kumwambia mtu naomba mwosha fedha, akwambia wewe si haujui, atakwambia upo mwosha fedha. Sasa kumbe anakugea majani ya muembe, anakuambia ndo nini? Mwosha fedha. Kwa hiyo hata mafuta hayawezi kuwa bora kama haujafuata asili yake. Kama utafuatia asili yake yatakusaidia katika kila jambo, lakini mafuta kama mafuta hayawezi kukusaidia pasina kufanya viapo vya viumbe, kumtafuta kiumbe mwenye hiyo kitu, kuvisomea na kuviapisha vile vitu. Hata ukimnusisha tu mtu ataona maajabu.
Na ni kweli kuna mafuta ambayo ukiweka katika maybe katika ndoo hivi yanakuwa yanatema pesa tu?
Au mafuta, unajua si hapo sitaki kuongea hapo. Yaani mafuta kwamba ukiweka kwenye ndoto anatema pesa.
Na kwenye ndoo, unaweka kwenye ndoo, si unafanya na nini, kutoka hapo ukifunua tu hela.
Au ni mazingaombwe, Sheikh. Yaani kama unataka uhalisia wa hiyo kitu, kama unataka kuwadanganya watu labda kutaka kufanya mazingaombwe, yapo mafuta hayo. Lakini kama unataka ukweli lazima uyapake, lazima uyasomee na nakuletea hivyo vitu.
Okay. Sawa. Na how comes mafuta yanamrejesha mtu ambaye hana mapenzi na wewe?
Yanakuwekea mvuto, ndio mvuto unakufanya wewe mtu akupende.
Hata kama mliachana miaka 10 iliyopita.
Haijalishi, haijalishi. Hata ikiwa umepitana yani miaka mingi, kwa sababu kama utakuwa na mvuto ukipendwa, unajua hauwezi kupendwa kama hauna mvuto. Haijalishi uwe na pesa usiwe na pesa, lakini ukiwa na mvuto mtu hata atakupenda
Kwenye mnatengeneza mvuto.
bila shaka yoyote.
Na mtu anakuwa anakukubali kabisa, akikuona anasema Yesu Bin Laden ni wa kwangu mimi.
Bila shaka yoyote mvuto, lakini pia umegawanyika. Anaweza kawa wa mwili
Kwa hiyo pesa kuweka katika awe masufuria ama nini inakuwa ni mazingaombwe tu.
au ni mazingaombwe. Unajua bora uongee ukweli, ukweli ni mzuri sana. Na ukweli ni tiba. Yaani kama unapenda kuongea kitu cha uongo ambacho hukijui, utapata madhambi ya bure tu. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa hauwezi, yani nichukue mafuta niyaeke, au ni mazingaombwe. Na kama sio mazingaombwe basi ni chuma ulete. Sawa sawa. Lakini hivyo nilivyokuelezea mimi ndio ukweli. Yaani kwamba upo uwezo mafuta yakakupa mvuto, yapo uwezo mafuta yakakupa pesa. Hivyo vyote vinawezekana vyote. Lakini sio uchukue tu kwenye ndoo upate hela. Shehe bila kufanya. Yaani watu wengi siku moja inshallah nitaelezea vitu vingi vizuri. Watanielewa.
Sawa. Kwa nini nyinyi mashehe wakati mwingine mnakuwa when it's come about kumsaidia mtu, wakati mwingine baadhi yenu, sio wote, baadhi, when it's come about kumsaidia mtu mnakuwa mnaweka pesa mbele, na kama hiyo biashara mafuta na nini ndio imekuwa kama ni biashara ambayo nyinyi inawapa maisha, na mmekuwa mkisisitiza kwamba nasoma dua, ila kama una mafuta basi jitahidi una mafuta, kwa sababu dua inaendana na mafuta. Ni kama vile mnaanza kumuogopesha yule mtu ambaye hana mafuta kwamba kuna kitu atakipata.
Ukizungumzia tiba, kwa nini wanatoa pesa nyingi? Inategemea na mtu tiba yake amejifundisha kwa njia gani na amepata kwa gharama gani. Kwa muda mwingine unaweza kwenye tiba hata unaweza kaambiwa pesa yote ambayo utakayoambiwa bado haifiki thamani ya tiba. Yaani thamani ya tiba ni kubwa kuliko hata pesa ambayo utaambiwa. Kwa hiyo hiyo mtu mimi siwezi kuingia, hiyo ni haki ya mtu. Sawa? Lakini kwenye mafuta yani hakuna ulazima kwa bila mafuta kwamba siwezi kukutibia. Hilo ni kosa. Lakini kwenye mtu kutaja gharama inalingana na zile hadha alizopata katika tiba yake na kipindi anasoma hiyo elimu. Sawa? Hiyo ni haki yake yeye muhusika. Lakini kwenye mafuta sidhani kama kuna ulazima mtu kwamba hatofanya tiba mpaka ayapate. Hakuna tiba ya hivyo, Sheikh.
Okay. Sawa. Kwa hiyo speak about hapo kwamba tuna confirm kwamba mafuta hayatoi pesa wala hayabadilishi maisha yako kama hujitumi katika kufanya kazi.
Kwenye kutoa pesa za wewe ambao ulivyosema, umesema kwamba mafuta nao uwezo kuweka kwenye ndoo muda huo nikapata pesa. Tiba huwa inataka muda, ila kubadilisha maisha ipo, inawezekana bila shaka yoyote. Huo ni ukweli.
Mafuta hayo.
Huo ni ukweli. Lakini ukiniambia kwamba nikichukua mafuta sasa hivi nitakuta pesa, tiba inataka siku 3, 7 mpaka 14. Hakuna tiba hata hii. Useme kwamba tiba ya mvuto hamna hata hii moja ambayo hapo hapo inipe majibu. Labda umtoe jini, hapo unaweza kupata majibu. Huo ni ukweli, pasina kuwa na shaka yoyote.
Okay. Sawa, na speak about maybe kuhusu mafuta yakimwaga ndani ya nyumba, tunaonaga majini sijui manini yanatoka sijui manini.
Huo ni ukweli. Yaani ukweli kwa sababu mafuta sana kwa ameshaombewa dua, yamesomewa visomo vya kusomewa, yameombewa maombi ya kuombewa. Hilo bila shaka ni ukweli na inawezekana, na hata mimi Nazo namna nyingi ya kuyafanya ya mambo yakawezekana. Kwa hiyo huo ni ukweli.
Sawa, niambie kuhusu mvuto.
Ni mvuto wa vipi wa dukani?
Maybe dukani, biashara, maisha, nini. Tumesikia mivuto ya namna nyingi sana.
Katika huu ulimwengu kuna mivuto karibuni 17. Sawa sawa? 10. Kuna mivuto mingine watu wanaandikiana karatasi zile wanatungika. Ile mivuto ya kawaida sana. Alafu kuna mvuto yenye nguvu ambayo mpaka kafara. Sawa sawa? Alafu kuna mvuto mmoja mdogo sitoelezea sana. Huu mvuto unaenda kwenye duka la mchele ambalo linauza sana. Unachukua mchele kama kilo 1 hivi, sawa? Au kilo 2, sawa sawa? Unausaga vizuri. Baada ya kuusaga vizuri ule mchele unamtengeneza mwanamke. Unaelewa? Unamtengeneza mwanamke au unatengeneza kiumbe chenye jinsia ya kike. Sawa sawa? Baada ya hapo unaweka katika kila kiungo, unaweka mshumaa mwekundu, mweupe na wa kijani.
Mdogo mdogo.
Mishumaa ile midogo dogo unaweka. Baada ya hapo hata katika mikono yake utasimamisha hivi, utakuwa unaweka ile mishumaa. Sawa sawa. Baada ya kumaliza hilo kitu kuna dawa moja inaitwa unga wa zaatari, alafu kuna kitu unatakiwa ukimwagie pale. Baada ya hapo unaanza kusoma. Ukisoma unatengeneza mvuto wako, unaweka kwenye chupa. Sawa sawa. Unaweka na mchanga wa njia zote ambazo zinaingia katika biashara yako. Sawa sawa. Na kuna baadhi tena ya kizimba utakao uingize katika huo. Ni mvuto mkubwa sana katika huu ulimwengu, kwa sababu lazima kuna damu itakaa pale. Kwa hiyo ipo mivuto mingi, lakini kwa leo nauelezea huo tu, kwa sababu hiyo elimu ni pana, ndio tukakesha hapa.
Na huo mvuto unasaidia nini hasa?
Unazuia, unasaidia kuvuta watu katika biashara yako, kwa sababu hauwezi kuitwa mvuto kama hamna watu katika duka lako. Yaani lengo la kuvuta, la kuweka mvuto ni kuleta watu katika biashara yako aje kununua bidhaa yako. Kama utafungua bidhaa pasina kupata mvuto wa watu, ina maana haijasaidia kitu. Ila ukivuta watu, lengo la watu wote ni kuvuta watu katika biashara zao.
Sawa, mvuto mzuri wa mahusiano ni upi ambao mtu anaweza kufanya?
Mvuto mzuri kwanza unatakiwa ujue nyota zenu za asili. Baada ya hapo unaandika vya kuandika, unaandika majina yako na jina la mama katika hiko kitu. Baada ya hapo, mfano kama nyota yako ni udongo, hilo kitu ambacho umeliandika unatakiwa ukaizike kwenye udongo. Kama nyota yako ya moto, unatakiwa uandike vya kuandika kisha ukafikie kwenye moto. Kinyume na hivyo huwezi kumpata yoyote katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tiba ya mapenzi inaendana na nyota. Kama utajua mtu nyota yake ni upepo, basi kazike kile kitu, katungike juu ya upepo, utampata. Lakini kabla hujaingia katika elimu ya kumrudisha mtu au kumvuta mtu, mfungue mtu mwili kwanza.
Kuna watu wamefungwa.
Kama umefungwa hata ufanye tiba na mtu gani katika huu ulimwengu, haitosaidia chochote.
Sawa, na niambie kuhusu hiki kitu. Unamtaka mwanamke lakini maybe amefungwa na nini na nini. So hata kutumia dawa vipi ya mvuto hawezi kuja.
Hiyo sio. Yaani kwamba unamtaka mwanamke. Wewe unataka yule mwanamke umpate. Ukifanya unampata. Ila huyo mwanamke au wewe kama umefungwa, hiyo tiba haifanyi kazi.
Kama mwanamke kafungwa umpate.
Yaani kama yeye ana vifungo, wewe ndio umefanya hauna vifungo, unampata. Ila kama uko wewe ndio mwenye vifungo, haumpati.
Kwamba wewe unaifanya hutakiwi kuwa na vifungo.
Yaani muhusika, unajua katika huu, unajua watu wengi wanaenda kwa waganga na nini na nini hawaponi. Yaani kitu ni kimoja tu kwamba cha kwanza unatakiwa kwanza mwili wako uwe safi, kisha ndio uingie hiyo tiba. Kama mwili wako hauwe msafi, una vifungo, hata ufanye tiba na nani haitokutokea chochote kile. Kwa hiyo elimu ya tiba inasema kwanza jifungue mwili wako, kisha ingia katika hilo jambo lako unataka kulifanya. Sawa sawa. Hata katika kumfungua mtu mwenye mashetani na nini na nini, lazima umfungue mwili kisha uingie kwenye kumtibia. Mfunge kwanza mgonjwa aliyofungwa, kisha mfungue. Kwa sababu hata kuna dawa moja itamuosha fedha. Muosha fedha ni dawa ya kufungua mwili wako. Ila ukikoga mara nyingi zaidi ya mara 100 inakuwa ni kufuri ya kukufungia majambo yako.
Ukioga mara nyingi.
Yaani fungua mwili, endelea na mambo yako mengine. Uko na vitu vyako vimekaa vizuri, tulia.
Sawa, na kwa nini inaitwa mwosha fedha? Walijuaje kama inaosha fedha?
Waliona inafungua majambo katika ulimwengu wa mvuto ambao mtu ambaye amefungwa pesa zipate wanakoga. Hata wale ambao wametoka magerezani wale wasioandamwe na mikosi. Kuna watu wamefungwa wafungwa, ili usiendelee tena kupata mikosi, wanachukua nguo zao zile wanaziosha na muosha fedha pamoja na sabuni. Haitokei tena hayo mambo kwa rehema zake Mungu. Kwa kuna baadhi ya vitu havipati tena.
Wengine waga wanazichoma moto kabisa.
Lakini unaweza ukachoma moto, lakini kafara bora ni kuosha muosha fedha na kusomewa dua basi.
Mimi nakushukuru.
Amani juu yako.